Okay, mtazamaji wa Bongo Touch Online TV, leo tuko na MZEE ABDULL maarufu kwa jina la babu yake Tiffah ama baba yake na Diamond, wengi tunamfahamu. Mzee, heshima yako kwanza.
Ah, nashukuru Mungu za kazi.
Salama, shikamoo.
Na marhaba sana.
Za nyumbani hapa?
Hapa salama, tunamshukuru Mungu. Alhamdulillah, tuko afya njema.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Sawa. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii umefungua lebo yako na wewe ambayo inafahamika kwa jina la Babu Tiffah Gang. Na inasimamia wasanii, si ndio?
Yani tuko kundi kama sasa, kama kundi tu la muziki au kundi la ngoma hivi. Ya, sasa tumekaa tu na watu wangu la mwanzo nilikuwa naenda nao katika mistari, nilikuwa nawekea wekea. Kusema sasa mzee, kwa sababu tuko wengi, kwa nini tusiweke genge fulani hivi? Litakuwa natupa tupa nguvu fulani tukifanya na biashara, fanya biashara zetu zingine za kufungua vibanda vya kukatia nywele, vya kucha nini. Wamenipa wazo zuri, nikaliweka kichwani, nikaona sio mbango niwe nao, kwa sababu mpaka watoto wanakupa wazo zuri bwana. Unajua kikubwa upate riziki kuliko kuombaomba. Unajua unaombaomba afu mwisho watu wanakuchoka. Sisi nimewafikiria nikaona sio mbaya, na mimi kuna watu wangu nimeombaomba hivi naweza nikapata msaada aina yote hivi karibuni. Tukifanya kitu kama hicho tutafanikiwa tu.
Kwa hiyo hiyo inajumuisha biashara zote, si ndio? Sio mziki tu.
Sio mziki, yani kwa ufupi ni kimaisha. Na kimaisha namaanisha ni kwamba kupata riziki na mahitaji ya kiundani, kuvaa, kula. Kuna wengine wale madogo na wanalipia kodi labda nyumba zao na shughuli zao. Kuna vitu nao wanavihitaji kufanya, vyote vinahitajiwa pesa. Kwa hiyo ni kitu kama kile tumebuni, ni sehemu yetu moja kupatia riziki na muziki hapa, na muziki nao pesa vikikomaa zaidi maendeleo yanazidi kwenda. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio kiongozi wao, si ndio?
Wamenichagua. Nyumba bwana ikiwa na mkubwa ndo inakuwa na heshima na adabu. Yaani mfano kazi yote ikiwa na mkubwa kiongozi ndo ina heshima. Ndio maana nchi zote duniani, dini kuanzia dini, kiongozi, sehemu yote lazima kuwa na kiongozi. Kiongozi ndo analeta heshima, kitu kinaendelea kwenye ubusara zaidi. Ndio.
Kwa hiyo unavokuwepo kwenye kundi la Babu Tiffah Gang inamaanisha kabisa kuna maelewano ama kuna mikataba fulani ambayo inaingia hapo ndani ili muweze kuingia kwenye makubaliano ya kutafuta pesa.
Hapo mpaka sasa hivi mikataba hatujaweka kwa sababu hatujaanza kazi maalum, ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo hatujakuwa na mwelekeo mkubwa kwa sababu kama hiyo Babu Tiffah Gang kuna nyimbo fulani iliyoitoa juzi juzi hapo. Ya, na shooting yake itatoka muda sio mrefu. Nadhani Jumapili ijayo ndio ishaitoa. Ya, sasa tuko katika pilika bado hatujakaa. Yaani tuko ndo tunaanza. Kwa hiyo kuanza mambo mengi tufanye hivi hivi. Tupo kama tupo kwa sababu wenyewe tunajielewa, tunajinani. Labda itokee kutokana labda na tatizo. Unajua tumeanza mkaanza mkafanya utani afu mkatoka kweli. Sasa baadaye ndio ikaisaidia mtu anatoa macho macho. Sasa hapa ndio inabidi sasa muende mwanze sasa kufanya nini? Mikakataba, mikakati nini. Hamwezi mkaanza tu kitu ambacho ghafla hamna mtoto anayezaliwa akatembea tu. Inabidi azaliwe, atambae, asimame dede, anatembea. Kwa hiyo taratibu, lakini unavyozungumza hivyo tuko katika mkakati huo, na kikubwa kumuomba dua tufikie huko ambapo ulipozungumza. Yeah.
Babu Tiffah Gang kama ulivyosema pia ina muziki na biashara nyingine. Muziki sasa hivi umekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kama vita, watu wanapigana vita kweli kweli sasa hivi. Sasa mzee wangu, sijui umejipangaje kwa sababu tunaona hata wasanii wakubwa sasa hivi wanatupiana maneno kweli kweli. Yaani mtu anamwattack mwenzake, yaani unaona kabisa.
Mimi naona muziki ni kitu cha kawaida. Ila kama muziki basi umekuwa mvita, mimi naona tatizo maendeleo. Yaani mfano kama hivi unaona tunavyoanza sisi. Tukifikia sasa ile inapoingia. Mimi na imani kama hatujakuwa kama kwenye mikataba lazima tutaletana matatizo kwa sababu hela ishaanza kuingia. Lakini mimi ninavyojua muziki ni sehemu kama biashara zingine, kama vipato vya watu wengine. Sasa hapo utakuta labda kama mpaka watu wanachukiana, yaani utakuwa labda kutakuwa na maendeleo. Mfano labda watoto wangu mimi watakuwepo. Mmoja wapo katoka au wawili afu akose kunithamini mimi. Hata mimi nitamuonea wivu kusema kweli. Tena nitamchukia vibaya sana.
Yaani asiporudisha ile heshima.
Heshima kwa sababu kanipotezea muda. Nimeacha shughuli nyingi, nimemsimamia yeye afu baadaye anakuja anapata anaona mimi sio kama sio, kusema kweli nitakasirika. Mimi naona hapo kutakuwa labda kinachotokea maendeleo ya wivu. Maendeleo ya wivu, mtu katoka pale afu katoka tu bila mpangilio aina yote afu analeta dharau, mtu lazima alete wivu fulani. Alafu kuna wivu mwingine wa kimaendeleo. Yaani mwenzio katoka lakini kapata kitu fulani sana, kwa nini anakuwa? Yaani mimi naonaga mara nyingi sisi wa Tanzania Upendi mwenzio aendelee. Na sasa akitoka sehemu mfano nataka adondoke ili uonekane wewe ndio wewe kama wewe. Lakini mimi naona mziki hauna vita. Mziki una maendeleo na vipaji, kwa sababu kama wengi tu ambao wanafanya muziki nje wanatoka wana maendeleo. Mtu akiishia kama kafa, lakini anaacha nini kumbukumbu nyuma. Lakini hamna kwa kusikia mwanamuziki na mwanamuziki bana wapigana bunduki au kaingiliwa familia yake imepigwa bunduki kutokana wanachukiana nini, wanapendana, wanashindana, wanajokiana katika kimaisha, basi kila mtu anajidai katika kipato chake.
Sema hii iliyoko sasa hivi kati ya mtoto wako Diamond pamoja na aliyekuwa msanii wake Harmonize, design kama imekuwa ni vita sasa vinaonekana sasa hivi.
Hilo mimi kusema kweli kulizungumzia naona haina haja sana kulizungumzia kwa sababu mwenyewe kashazungumza muhusika zaidi Na imani siku anapotoka airport watu waandishi walikuwepo pale, akaujiwa.
Harmonize.
Mimi nimemsikiliza, niliona mazungumzo yake alivyoongea, kumbe ili swala kumbe lilikuwa kiundani tangu enzi ya mzee yupo, kumbe mpaka ndo akaja akawapatanisha. Na mimi kweli mzee, kusema kweli, Mwenyezi Mungu ampeleke sehemu njema ya peponi. Ndio maana kumbe akatoka katika mambo ya uchaguzi alijaribu sana kuwashirikisha kuwa nao karibu, kumbe alikuwa na maana yake. Alikuwa na maana yake, lakini sisi tulikuwa hatuelewi. Lakini watu wengine wa kiundani walikuwa wanaona sana kwa washajua lile swala. Mimi naamini kama ingekuwa bado yupo Mwenyezi Mungu kamweka, kama sisi bado tupo hivi, mimi nadhani maneno yangekuwa madogo sana, yalikuwa yenyewe yangeisha. Mimi naimani kama kutakuwa na wakubwa wenye utaratibu, wenye mwongozo kama mzee alivyoondoka akawaita wale, kama mfano waziri wa mambo ya michezo atumie busara kama za mzee alivyoondoka, akiwaita wale vijana wakae pamoja, awasikize tatizo nini, alitatule tatizo, kwa sababu sisi ndio tunategemea wanaipeperusha bendera ya nchi. Wakienda tukiwa na wawili watatu sio mbaya, zidi nchi yetu na sisi inapanda kama wenzetu wa Nigeria wanavyokuwa. Sasa tukiwa na mtu mmoja bahati mbaya anaweza shindano hili kashindwa, lakini tukiwa na wengi, huyu yupo, huyu yupo, tunazidi jina kulitangaza. Sasa tukiwa katika masuala tena wenyewe kwa wenyewe kugombana, afu inawezekana hata mkiwa nje msipendane, watu wengine watakuwa wanamshangaa. Mimi nataka tunaomba tu atokee mtu mwenye busara kwenye uongozi mkubwa, awaite wale, na hasa huyo waziri kwenye michezo ana uwezo kabisa kuwaita akawapatanisha. Mimi maana atakuja kusema sema mwisho utakuja bahati mbaya kuja katoa na hata silaha, kwa sababu wenzetu wana uwezo, wanamiliki silaha. Au wakaja wakatoa maneno ya kiundani kabisa kwenye siri, kwa sababu wamekaa muda mrefu, wakaja wakawapa watu faida. Na imani narudia rudia sana hili swala kila time. Vile vile mama Harmonize na mzee mama Harmonize, na vile vile na Sanura mama wa Nasibu, Bisanda na Bisanda mimi najua Sanura, lakini Bisanda kutoka mambo ya mahela hela linapambwa jina
Linapambwa. Ila ni Sanura.
Sanura, Sanura Kasim. Na baba yuko na brother nani pale Shamte. Na kwa vile wazazi. Mimi na imani kuna siku alihojiwa Sanura alishindwa kuongea, akasema tu mimi niko kwenye shughuli sitaweza kuzungumzia. Inaonekana mama mwenye hekima na mzee anaweza akawaita, kwa sababu mwenyewe sasa ni watoto wake wote. Anaweza akawaita akamwambia nyie nini, baada ya kuangalia maisha mnataka mfanye vitu vya ajabu, mwawape tu faida, tatizo nini? Basi wakae waite shehe, watie dua, wamalize, wafunike kombe, mwanadamu apite, waangalie maisha, wangoje kifo, wazikane, wawe kwenye kitu cha usalama. Haina haja ya kuwapa watu faida kutukanana. Mimi naona kwenye kichwa changu mimi kilikuwa haina haja hivyo. Kama dogo alikuwa kashatoka, kama kweli kashalipa pesa za watu, basi haina haja ya kufuatana fuatana.
Lakini ilikuwa ni sahihi kabisa, si ndio? Hata wewe kwenye uongozi wako imetokea situation kama hiyo, na inaonekana kabisa Diamond alikuwa anataka kuheshimiwa kwa sababu yeye ametumia muda wake, katumia pesa zake, katumia kila kitu, jina lake kuweza kumjenga Harmonize na vitu vya namna hiyo. Hata wewe ukiwa umeweza kumjenga msanii kwa aina hiyo akatoka, kwa situation ambayo kama ipo anayo Diamond, wewe ungefanyaje?
Kwa sababu anavyoongea Nasibu mimi sijawahi kumsikia ongea lolote. Yeah. Alivyoongea Chinga kama Chinga mpaka anamuita anko mwenyewe. Mimi naona kwa mimi yani na utazamo wangu hamna bali iliongea. Kwa sababu alidai kwamba kafanya shughuli pale, kalipa pesa yake, kafanya kazi. Sasa kaona kwamba pale kazi inavyoenda tofauti, kaamua anavyotaka ajitoe. Basi kama kajitoa, kama kweli kajitoa, hamna tatizo la aina yote kiundani, maana sielewi kiundani. Basi kama mwache aendelee tu na shughuli zake. Itakuwa haina mbaya. Sasa kama kutakuwa kuna kiundani labda akamfanyia Nasibu hapo, Nasibu analo kimoyoni.
Hataki kusema, basi atakuwa mbaya, aongee tu wananchi waelewe, ili kama vipi aseme huyo bwana mdogo, au kama hataki kuliongelea kwa wananchi haina haja, basi aite kifamili, kama kifamili aite wakubwa au aite hata mawaziri kama nilivyozungumza, wakae walizungumza hili swala liishie kiundani, haina haja kuwapa faida watu wa nje, ili wasije wakatukanana baadaye wakakutana sehemu wakafanyana vitu vya utishiano, wakaja au licha ya utishiano wakaja wakafanyana kweli.
Maana inavyoonekana watu wanasema isije ikafikia sasa tunakoelekea watu wanaweza katoana roho.
Kama Msondo anasema utatoa na roho kwa sababu malazi ya baba, basi nao wakaja wakatoa na roho kwa akili na fikra zilizopewa na Mwenyezi Mungu. Basi wakae pamoja tu. Nadhani naona kama Nasibu atakuwa anakatumia hekima na busara, asiongee kiundani, basi waite wakubwa wakae pembeni wayamalize wenyewe kwa wenyewe.
Kwani Harmonize kulikuwa kuna haja ya kuyaongea hayo maneno yote?
Kama
Hayo aliyoyasema kwamba alilipa pesa hivi, ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kulikuwa kuna haja kweli ya kuyazungumza hayo yote?
ndio maana Nasibu kakaa kimya na Harmonize mpaka kazungumza hivyo, basi kuna jambo fulani itakuwa labda Nasibu nani Harmonize kalisikia kutoka kwa Nasibu, lakini labda itakuwa Nasibu hajatumia nani Harmonize kutumia ubusara, baada ya kumuita mwenzie kwamba bwana yangu bwana nimesikia hivi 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 hivi, eti kweli ilitokea hivyo. Lakini yeye baada ya kushuka juu kinachoendelea chochote kaamua kuzungumza hivyo, na kama mtu kaamua kuzungumza mwenyewe kwenye nafsi yake, sisi watu wa pembeni tutasema itabidi tuhakikishe.
Maana anamtolea mpaka siri, anasema kwamba anatumia unga na vitu vya aina hiyo.
Sisi hatuwezi tukakaa kwa sababu alikuwa naye mtu wa karibu mno. Kama Evan sasa hivi atoke pale afaje kuongea maneno ya Nasibu utakataa? Kwa sababu ndio mtu wake wa karibu, hapo sana muhusika mwenyewe haongei lolote kusema wewe kaka kimya. Kwa sababu yule mtu wangu mlezi bana, kusema kweli sio mtu wa kuongea, ni mtu wa kuangalia kufanyaga vitendo.
Na Diamond.
Na yeye ni mtu wa kukaga kimya. Sasa kama anazidi kukaa kimya anazidi kujiumiza. Mimi na imani kama kuna uwezekano waongee ili na wananchi wasikie, ajitoe katika uongo, abaki kuwa kama peke watu wamuelewe ana ukweli gani jinsi ilivyo.
Sema kwa malezi yako tangu umeanza kuishi naye mpaka anakuja kuondoka, Nasibu ni mtu ambaye huwa haongei sana, si ndio?
Apendage system hizo, yeye system zake mara nyingi kukaa kimya, kufanya kwa vitendo tu.
Yaani anakuonyesha kwa vitendo kwamba ulifeli hapa, nakuonyesha ni ilikuwa hivi.
Na huwa tu anafikiria huyu kanifanyia hivi, mimi nifanye nini nimpizie? Na sio kwa kitu kibaya. Atafanya bidii mwenyewe kwenye maendeleo yake ili ujisikie wivu.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo unajua mimi najaribu kuunganisha kwa akili yangu mimi ndogo, inawezekana Harmonize alitegemea kwamba Diamond ataumia labda yeye kutoka na vitu vya aina hiyo, labda atahisi kwamba yeye anaweza kwenda kumpita huko na vitu vya namna hiyo. Mwisho wa siku Diamond anatumia juhudi, anafanya vizuri zaidi yake, kwa hiyo anaanza kuchochea maneno ili aonekane kwamba yuko naye sawa.
Unajua mara nyingi mlezi anakuwaga mlezi tu siku zote zinazobaki, au baba anabaki kuwa baba, mama anazidi kuwa mama. Mama akiwa mwendawazimu ukimkuta jalalani ni mamako, baba ukimkuta mlevi analewa ni baba yako, akiwa mlezi, akiwa aliokuzaa, umeelewa? Na hamna nazi kashindana na jiwe, umeelewa bana? Mkubwa anabaki kuwa mkubwa tu. Mimi na imani kwa sababu Harmonize mpaka mwenyewe alizungumza kwamba mimi chochote kinachofanyika bado natangaza chata WCB.
WCB.
Ngaona mpaka huyu mwenyewe anatamka hivi. Sasa kwa nini alizungumza mambo mengine ya kiundani? Ndio maana nikasema kuna wasije wakazungumza sana wakataja katajana mambo ya kiundani zaidi, kwa siri ya kiundani. Inawezekana tukakubali akawa ya ukweli na mwingine akawa ya uongo, kwa sababu kuna mwingine mara nyingi anaweza kaongea kitu kashaona mimi nimeshindwa akaongea mambo tofauti. Na kwa sababu hilo tulikuwa naye karibu tukaamini wote. Mimi kwa naomba tu, narudia tena, waziri wa michezo kama kuna uwezekano basi aliingilie swali kati, aliingilie wale watu wasifikie mbali zaidi ya hapo. Yaani ufupi labda wazo langu ni hilo, kama litakuwa potofu basi kuna wenzangu wengine wanaweza wakanisawazisha.
Kwani mara ya mwisho umeungana na Diamond lini wewe?
Mara ya mwisho mezani Idi ya mfungo tatu iliyopita ile.
Idi hii iliyopita hii.
Iliyopita ile.
Ndio ulizungumza naye.
Basi.
Na huwa mkizungumza mnazungumzaga mambo ya kifamilia tu na ya kawaida.
Sio kama mwanzo. Sio kama mwanzo wakati nikiendaga kwenye shughuli tu ndio tulikuwa kuzungumza. Unajua mwanzo mimi ndo mara nyingi nilikuwa na shughuli, nilikuwa napiga naye story sana tukiwa kwenye shughuli. Si unaona ushaonaga picha picha nyingi nilizokuwa naye kwenye shughuli. Mara nyingi pale ndio kwa sababu anakuwa anatulia, tunapiga story, tunasalisha, nikitaka kuondoka ananiita pembeni, tunayapanga nini afu baadaye tunayamaliza.
Lakini siku hizi anaweza kukupiga.
Inakuwa kidogo tofauti tangu mamake alivyotangaza kwenye redio wakati ule. Nikiwa mimi sio kama mhusika mzazi mwenyewe ni mzazi, ni baba mlezi kidogo System hiyo imepungua kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna vipengele vingi sisendi tena kwenye shughuli shughuli, mambo yao mengine hawaniti niti, basi imebaki kama jina au mazoea nikiitwa Baba Diamond au Baba Mlezi.
Kama sio baba mzazi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ile situation ambayo ilitangaza mama yake na Diamond mwenyewe kwamba wewe sio baba yake, ile kumbe ilisababisha wasio yani Diamond mwenyewe akaona ah, sasa kumbe ndo iko hivi. Inamaanisha yeye alikuwa hafahamu.
Ah, inawezekana akawa anafahamu au sifahamu, lakini yeye mwenyewe anavyofahamu mpaka anakuwa kanikuta mimi. Sasa kwa system ya mama tena haijatokea kingine, sasa nikapata na butwa. Na hawezi akamrostisha mamake au akamlet down mama. Lazima ampe support ya mama. Lakini mwenyewe mkubwa na akili yake, ana kichwa yule. Anaweza kushoto akaweka nusu yangu, kushoto akaweka nusu ya mama. Katikati akaangalia wananchi wanafanya nini. Ya, yeye mwenyewe atakaa atafikiria, atatoa uamuzi wake mwenyewe. Unajua yote haya kwa ajili ya mimi naona kiwango cha pesa na kujitahidi kwake kwenye superstar. Mimi nadhani kama angekuwa mtu wa hali ya chini wa kawaida, yote yasingetokea. Yasingetokea na isingekuwa, kwa sababu kuna watu wa hali ya chini wanatafuta wazazi wao. Kuna watu wa hali ya chini wapo kina mama waliotupa watoto zao na wanatafutwa. Wako hali ya chini baba zao walevi na mpaka leo wapo wanaishi nao. Ya, sasa kutokana na hapo mimi naona hapo mpaka yani tatizo linakuja kipato. Kila mtu pale anachunga tumbo lake ya kwenye wale watu jinsi ilivyo. Hata mimi mwenyewe nilitaka nichunge tumbo langu na heshima ipatikane kwenye kipato. Lakini nime let down, bahati mbaya imetokea mama kanilostisha, basi sio sio riski yangu. Ya kitu kama hicho.
Hapo sasa nimekupata. Sema upendo bado unao kwa mtoto wako mlezi. Sasa inabidi tuiite mlezi tu sasa.
Ya, mtoto ni mtoto, mtoto akikunyia mkono huwezi ukaukata. Kwa sababu hata kama nilibakia baba mlezi, vitu vyangu vingi au bidii zangu nyingi nilitoa, ibidi nipate haki yangu. Lakini imeshindikana, basi kukaa tu kumwomba Mungu. Sasa nikamwambia akose, mimi sio Mungu. Mungu ndio anaumba kila kitu. Na hata hivyo inavyokuwa, kwa sababu mpaka hivi sasa hivi umenifuatia mimi, unajua kabisa mimi ndio mlezi wake. Hujawahi kumuona mlezi wake angalau kusikia sijui kuna nyange ya. Sasa mimi nikiomba vibaya au tofauti, yeye jinsi atavyofeli au itavyotokea, maana mimi nikipita nitakuwa mfano wa kwanza mimi kuonyeshwa kidole. Kwa hiyo mara nyingi tu anachokifanya yeye bado na mimi sifa inaendelea. Nashukuru kudra Mwenyezi Mungu amsaidie, kikubwa kipo kitatutenganisha. Ni kifo tu. Tutaachana kwa sababu akifa endi na kijiko, endi na nyumba wala gari wala pesa, tabaki mwenyewe, tabaki kwa na mifupa na mimi nitabaki kama hivyo. Na tukienda wote, kila mtu ana vitu vyake vyote, lakini havalishi suti wala dundo. Ataenda tu kama nitavyoenda mimi na yeye hivyo hivyo. Tutakula pamba kuanzia sehemu zinazohusika na kuondoka na nguo nyeupe peke yetu na mwana ndani juu ubao mlango wetu, tunaikuwa majani yetu, majani yetu ndio bati letu na mchanga ndio unafuata ndio nyumba yetu.
Kwa sababu nimeona hata pale sebleni juu pale umeweka picha uko naye. Inamaanisha ile ni picha ya kumbukumbu bado.
Nyumba bado ya kumbukumbu ile picha, yani ile wakati ndio wakati wanapofungua radio Wasafi radio yao.
Unaenda kuibariki ile.
Ya aliniita mzee njoo, nikaenda. Mimi naamini kama angekuwa aelewi kama mzee asingeniita. Lakini alipata baraka zangu tukafungua. Na siku hiyo siongea, alinipa mshiko nikarudi nao fresh. Nikatatua matatizo yangu madogo madogo mengine nimeshukuru. Na ikawa bado shughuli zingine wananiita kado wananiletea nazo kibao ndani. Lakini tangu mama ilikuwa siku kama Ijumaa sikosei ile sijui Jumatatu. Mama alipotangaza mambo yake ajabu ajabu ilivyomhusu yeye, baada ya Dida kutoka kuzungumza pale, kaja naye mwenyewe akaitikia akazungumza. Mimi niko mbali na kuja kuambia bwana sikiliza hiyo. Yeye na wife da, mimi baada ya kusikia hata nguvu yenyewe zilinishia za kufanya kazi. Da, ndo alinyong'onyesha ngona haina haja.